Nguzo ya nne ya talaka ni allafdhu sarihu. Talaka ni lazima itamkwe, tena itamkwe waziwazi, sio kwa kufumbafumba, sio kwa kinaya. Na haya vile vile ni masala ambayo wamekhitilafiana Masuni na Mashia. Shia Ithnai Asharia wamesema talaka ni lazima itamkwe, haisihi talaka ya maandishi, ni lazima itamkwe. Almuhaqiqu Alhilli, mmoja katika maulama wakubwa wa Kishia, asema wala yaqa'u talaqu bilkitabati wala bighairi alarabiyya, talaka haituki, haipiti, haisihi bilkitabati, kwa kuandikwa. Talaka ni lazima itamkwe. Maa alqudrati ala talaffudhi billafdhati almakhsusa, ikiwa mtu ataweza kutamka tamko maalum la talaka. Wala bilisharati, wala talaka haisihi kwa kuashiria, illa maa alajzi ala nutqi, isipokuwa mtu akiwa hawezi kutamka. Mathalan, mtu ni bubu, hawezi kuzungumza, huyu anaweza kuashiria, ingawa maulama wamesema bora zaidi ni kuandika ikiwa hawezi kutamka. Ambaye hawezi kutamka, hatua ya kwanza akiweza kuandika aandike, akishindwa kuandika ndiyo atumie ishara, kwa sababu maandishi ni kitu ambacho kinaeleweka, tofauti na ishara. Ishara kuna ihtimali, pengine kakusudia hivi, pengine kakusudia hivi. Kwa hiyo bubu ambaye hawezi kuzungumza akiweza kuandika ni bora, akishindwa anaweza kuashiria. Lakini kwa mtu ambaye anaweza kutamka, talaka yake kwa madhhab ya Shia Ithnai Asharia haitasihi iwapo ataandika au ataashiria. Kwa hiyo sharti ya kwanza ni allafdhu, atamke talaka, tena iwe ni allafdhu sarihu, liwe ni tamko la wazi, isiwe ni tamko la kufumba, tamko la kinaya. Talaka ya kinaya ni ipi? Talaka ya kinaya ni kama kumwambia mtu, kumwambia mkewe, nenda kwenu, mimi na wewe basi. Hii si talaka, hii ni talaka ya kinaya. Kwa madhhabu ya Shia Ithnai Asharia haisihi, yatakikana utamke waziwazi kwamba mimi nimekuacha, kama tutakavyoeleza tamko la talaka.